Niaba ya Kamishna wa Hifadhi TANAPA, leo hii kushukuru sana uongozi wa mkoa kwa kufika hapa Sitalike katika jirani na Hifadhi ya Taifa Katavi, ambako TANAPA imeshiriki ujenzi wa hostel ya wanafunzi zaidi ya 80. Leo hii jengo hili limekamilika na wanafunzi wa kike wanaingia katika jengo hili ili kuweza kulitumia kama malazi wakiwa wanasoma katika shule hii ya sekondari Sitalike. Kwa hiyo mmefurahi? Ndio. Mtalitunza jengo hili? Ndio. Si mnaona linapendeza eh? Ndio. Sawa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na walimu wenu tunaomba sana mlitunze jengo hili, lakini pia ujumbe wetu ni kuendelea kusaidiana kuhifadhi hizi maliasili, kuhifadhi hifadhi ya taifa Katavi. Kwa miaka hii ya 50 ya hifadhi ya taifa Katavi, tunaamini elimu hii itaendelea kutolewa, elimu ya uhifadhi, ili tuendelee sisi wahifadhi pamoja na wanafunzi wa Sitalike Sekondari, kwa kweli tuendelee kuilinda, kuitunza hifadhi ya taifa Katavi. Sawa? Ndio. Uhifadhi wa maliasili ni mzuri sana. Asanteni sana.
Miradi hii inakwenda kutumia fedha nyingi, na fedha hizi zimepatikana kwa sababu ya hifadhi. Lakini pia kabla ya kufika kwenye uwanja huu tumezindua bweni ambalo wanafunzi wetu wasichana wa shule ya sekondari Sitalike wataishi wakati wanapokuwa shule katika kipindi chao chote watakaokuwa wakisoma shule ya sekondari Sitalike. Kabla ya bweni hilo walikuwa wanatembea mwendo mrefu mbali, na yawezekana baadhi yao wangeshindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya uchovu. Tuwashukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia TEA, kupitia halmashauri ya Nsimbo, kupitia KANAPA ama TANAPA kwa ujumla wake, kwa kutoa fedha takribani milioni 190 zimepelekewa wasichana hawa wasiopungua 80 wawe na mahala pazuri pa kulala, wawe na mahala salama pa kulala, wawe na mahala salama pa kuishi wakiwa wanafunzi.
Kwa majina ninaitwa Aneti Joseph Marco, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Sitalike. Tunashukuru sana kwa msaada mkubwa mliotufanyia sisi. Unatusaidia kwa kiasi kikubwa, tutaweza kujisomea vizuri na kufikia malengo yetu. Sisi kama watoto wa kike tunakumbwa na changamoto nyingi, hivyo kwa msaada huu mliotuonyesha kwetu, tunashukuru sana. Tutaweka jitihada katika kujisomea na inatusaidia katika kufikia malengo yetu. Tunaomba mtusaidie na mmetusaidia kwa hili, tunashukuru. Asanteni, Mungu awabariki. Mimi kama mimi, kwa kupitia msaada huu mliotuonyesha, umetupa mchango mkubwa katika kujisomea. Tutaweza kujisomea hata wakati wa usiku kwa sababu kuna taa na kuna mwanga wa kutosha utakaotusaidia kusoma.
Kwa majina naitwa Denizo Wilbrod Kasitu, nasoma kidato cha pili. Kwa hii bweni mlilotujengea, kiukweli kwa sisi wanafunzi ni surprise kubwa kwetu. Tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaishukuru pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujali sisi watoto wa kike katika shule ya sekondari Sitalike. Tunawashukuru sana. Na imani shukrani zetu mtazipokea. Mwenyezi Mungu awabariki.
Sisi watoto wa kike katika kujiendeleza kimasomo. Pia tunashukuru kwa yote mliotufanyia, kwani tumepunguza mimba za utotoni na utoro shuleni kwa upande wa watoto wa kike. Tunashukuru sana.